Kazi za ndoto katika maisha yako. Kazi ya kwanza ni kukupa taarifa za mambo yaliyopita. Kumbuka kuwa katika maisha yako kuna matukio ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma, au kuna mambo ambayo yalifanyika kipindi cha nyuma na yanakuja kuleta matokeo leo, ama yanakuja kuleta majibu leo. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukajikuta unaishi maisha ya furaha na amani au maisha ya mafanikio ni kwa sababu ya matukio yaliyofanyika nyuma. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukawa unaishi maisha mateso, maisha maumivu, maisha ya shida ni kwa sababu ya matukio yaliyokuwa yamefanyika nyuma. Sasa hayo matukio yaliyokuwa yamefanyika nyuma yana uwezo wa kuleta madhara huku mbele. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukaota ndoto kuto kipindi cha nyuma kuna vitu ulivyokuwa unavifanya. Lengo kuu na lengo kubwa ni kujua ni kwa namna gani unaweza kukabiliana na hizi nyakati ambazo upo nazo kwa hizi siku za mbele. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna matukio mabaya yalifanyika kipindi cha nyuma, inabidi ujirekebishe ili uweze kuondoa yale matokeo ambayo ni mabaya katika maisha yako. Lakini kama ni matokeo ambayo ni mazuri, ukiona umerudishwa nyuma, inabidi ujiimarishe au uwe makini au uendelee kuyazingatia yale mambo yaliyosababisha kuleta matokeo ambayo yametokea kwa hizi siku za mbele. Kumbuka kuwa hakuna kitu wala hakuna jambo ambalo linakuja katika maisha yako lisilokuwa na sababu. Kuna watu wengine wanaota ndoto wakiwa wamevaa nguo za shule ya msingi au wapo katika shule ya msingi. Ujue kuna mambo ambayo inabidi uyashughulikie yaliyokuwepo hicho kipindi cha nyuma wakati ukiwa mdogo. Lakini pia kuna watu wengine wanaota ndoto wakiwa sekondari. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yalifanyika kipindi hicho ndio ambayo yanaleta matokeo katika kipindi ambacho unacho sasa. Ni vizuri sana kuwa makini na kuwa mwangalifu ili uweze kusogea mbele na kufanikiwa katika maisha yako. Ndoto zina maana kubwa sana katika maisha yako.